Linex kwa kweli amekuwa ananishambulia sana, hata kumtetea sasa hivi nimeshindwa.
Piga chakula.
Basi ananishambulia sana, yani nakuwa mwema kwake kwa kiasi kikubwa. Yeye anauchukua ule wema wangu kama vile mimi ni jukumu langu. Kwanza yeye kitu ambacho ameking'ang'ania ni kwamba eti yeye ndo alinileta mjini hapa, kitu ambacho ni uongo,
Eh, alikaribisha geto lake.
Na yule kama mna shukrani.
Anasema kwenye geto, ulifika kwenye geto lake ulikaa kwenye
kitu ambacho yeye hajui. Kuja kwenye geto la Linex ni mara ya pili. Tumeshakuja sisi na K-Town people hapa, mimi OBD na Gazi. Umesahau wewe ni mrembo, tunarekodi juu ya gorofa.
yakawashinda mkaondoka.
Yakatushinda tukaondoka.
Eh.
Si yeye ndo alimleta nani? Eh? Yeye Linex alimleta nani?
Raundi ya pili lakini ulikuja ukafikia geto kwake.
Mimi hakukuwa na geto, hakuwa na geto raundi ya pili.
Tena geto alipangiwa na mwanamke.
Linex hakuwa na geto. Mimi nimekuja raundi ya pili, tumefikia kwenye mageto ya Sinza Sinza, baadaye nikaenda kwenye geto la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Na yeye Linex ndio alikuwa anakaa humo. Yeye ndio alitambulisha kwa huyo jamaa mwenye geto.
Ah, okay.
Sio geto lake, alikuwa na geto. Alikuwa amepanga.
Anasema kukaribisha
Kupanga ni mchezo. Alikuwa amepanga Linex. Sasa amekuwa ananishambulia. Juzi nimeenda kule wakuta wamekamatwa na Mr. T kule na mapolisi kwa kesi ya uzurulaji. Sasa yeye hataki eti hiyo. Kwa nini unasema tumekamatwa? Sasa mlikamatwa uzurulaji usiku.
usiku.
Nimeamka mimi saa 9 usiku. Nimeenda mpaka Madale polisi.
Wakali Simba, si ndio au?
Wamekamatwa kwa Karen Simba. Nimeenda mpaka Madale polisi. Polisi wakasema bana hawa wanapelekwa kituo cha polisi cha Goba. Nimekwenda mpaka Goba, nimeongea, nimefanyaje, wakasema bana njoo wadhamini asubuhi waondoke.
Kwa wakalala ndani.
Wakalala. Asubuhi amenipigia simu Linex, wanatakiwa kulipa faini. Bora niseme na hili faini kama kwa kesi ya uzurulaji shilingi kila na mtu faini yake shilingi 50,000 50,000. Nikaingia kwenye Tigo Pesa yangu nikawarushia.
Walikuwa hawana.
Si wako jela, watapata wapi jela hela? Nikawarushia hela, wakatoka, wakaendelea na maisha yao.
Kwa faini ilikuwa ni 50,000 kwa sababu wamezurura.
Kesi ya uzurulaji walikamatwa na uzembe na uzurulaji kwa kunywa pombe kwenye baa ambayo inatakiwa muda huo imefungwa, wenyewe wamekaa hapo, wamejazana na wanawake tele wa tele, wameenda wamerundikwa huko. Sasa yeye yuko ananishambulia mimi. Mimi namtetea. Mimi nienda kumtetea Linex kwa Diamond Platnumz. Nikamwambia Linex goti lake linaonekana kabisa kama mguu umepinda.
Lakini mpe last chance labda maybe.
Diamond akasema muite Linex aje tuone namna kama huyo mguu wake unatakiwa utibiwe hapa Tanzania au asafirishwe aende akatibiwe. Kuposti tu bwana namtafuta Linex Sunday Mjeda, anatafuta na Diamond Platnumz. Hilo nalo likawa ni kosa.
Unaona mdhalilisha.
Kaona kama ni kwa nini Diamond amemtuma chawa aniite. Sasa haya, nimemwacha aendelee na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu.
Lakini Baba Levo leo kwa nini uposti? Si una namba yake Linex?
Nani?
Wewe huna namba ya Linex wewe?
Nimempigia simu nikamweka na huku ili ajue kabisa watu wanatakiwa wajue. Kwa sababu mwisho wa siku hawa watu wanakuwa hawana shukurani, wanasaidiwa washukuru.
Sawa.
Lakini juzi kwenye kipindi chako umekiri kwamba alikupokea da.
Alinipeleka kwenye hilo geto la Mudi.
Geto la sawa, hapo hapo nimesikia.
Hakuwa na geto.